Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu tena katika habari za kimataifa ambapo zinahusiana na rais mteule Donald Trump wa Marekani amesamehewa mashtaka yake yote yaliyokuwa akimkabili. Rais mteule Donald Trump amepewa msamaha wa moja kwa moja katika kesi ya kugushi nyaraka za biashara kuficha malipo kwa msanii Stormy Daniels, hatua inayomaanisha hatakabiliwa na kifungo, faini au masharti yoyote baada ya hukumu iliyotolewa jana na Jaji Juan. Hapo awali Trump alikuwa ameshtakiwa kwa makosa 34 ya kugushi nyaraka akidaiwa kuficha malipo ya dola 130,000 kwa Stormy Daniels ili kuficha madai ya uhusiano wao wa kimapenzi, ambapo ikisemekana kuwa kesi hii ilihusiana na jitihada za kulinda kampeni yake ya uchaguzi wa mwaka 2016, ambapo yeye mwenyewe Trump akisisitiza kuwa malipo hayo yalikuwa kwa nia ya kulinda familia yake. Aidha, Jaji Merchan amesema msamaha huu umelenga kuepusha kuathiri majukumu ya urais wa Trump, huku akibainisha kuwa hukumu hiyo haiwezi kuondolewa kwenye rekodi yake, ingawaje Trump amepanga kukata rufaa, akisisitiza kuwa kesi hiyo ilikuwa ya kisiasa. Kumbuke kwamba bwana Donald Trump alikuwa akikabiliwa na kesi nyingi sana, ambapo miongoni mwa kesi hizo zilipelekea kituo cha ABC kukabiliwa na fidia kumlipa bwana Trump ambao ni bilioni 37, ambapo tukiangalia kiundani zaidi ni kwamba kituo cha televisheni cha ABC amua kukubali kumlipa Rais Donald Trump kiasi cha dola bilioni 37 za Kitanzania kama fidia ya kumchafulia jina rais huyo mteule wa Marekani. Rais mteule Donald Trump aliamua kufungua kesi dhidi ya ABC baada ya mtangazaji wa ABC Bwana George kutangaza kwamba Trump ni mbakaji na kwamba alipatikana na hatia ya kumbaka mwanamke. Lakini ukweli ni kwamba mahakama haikusema hivyo kwamba Trump alikuwa na hatia ya kubaka, bali alipatikana na hatia ya shambulio la aibu dhidi ya mwanamke huyo na sio ubakaji. Trump alienda mahakamani kudai fidia ya kuchafuliwa jina kwa kuitwa mbakaji. Baada ya kuona Trump kafungua kesi, ndipo ABC walipoamua kuomba msamaha na kukubali kesi ishe nje ya mahakama na kukubali kumlipa Trump kiasi cha dola milioni 16 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 38 za Kitanzania. Ukianza kuangalia mchanganuo huu wa hizi kesi utagundua kabisa kwamba Trump ameendelea kukataa sana kesi zake kwamba zimekuwa za kisiasa, na tukirejea nyuma tena tunaona kabisa kwamba Trump pia aliweza kufutiwa kesi ya kuingilia matokeo ya uchaguzi mwaka 2020. Kulingana na kituo cha VOA, jaji wa mahakama ya Washington Tanya Chutkan Jumatatu aliondoa mashtaka ya kuingilia matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka 2020 dhidi ya Trump. Hatua hiyo ni kufuatia ushauri kutoka kwa mwendesha mashtaka maalum wa Marekani Bwana Jack Smith aliyewasilisha waraka mahakamani kwamba sera ya muda mrefu ya idara ya mahakama inaondoa mashtaka dhidi ya rais aliyeko madarakani. Sasa ukianza kuangalia haya mambo unaona kabisa kwamba Trump kupitia mtandao wa Truth Social akisema kwamba kesi hizo pamoja na nyingine nyingine nyingi zililazimishwa na wala hazikuwa na msingi wowote wala hazikufaa kuwepo kamwe, huku akieleza kuwa chama cha Democratic kimetumia zaidi ya dola milioni 100 za walipa kodi kupitia kesi dhidi yake kama mpinzani wao wa kisiasa. Kwa ina maana mpaka dakika ya mwisho bwana Trump anaamini kwamba zimekuwa ni njama za kisiasa, na kama hivi ambapo ameweza kufutiwa kesi yake, bado anaamini hata hizo zingine ambazo zilikuwepo bado zilikuwa ni masuala tu ya kisiasa. Tuandikie ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako?